We're on course. We've already started the preparation. All the venues are in place. The president is there. We've had a visit as late as 3 days ago, 2 days ago, and I think CAF is satisfied up to now. We've had, of course, some people say, oh, hii kitu itaenda, haikuji Kenya. No, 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 please. We are still on course. We're still the host up to now. And until there is a report otherwise, support us. Let us make sure that Kenya hosts this because it's a great opportunity for us. From the ministry point of view, we are doing everything possible to make sure that we host Chan, and we will host Chan. He just wanted to see what's going on in Kenya, the electoral process. He wanted to understand what does that mean. They just wanted to understand our electoral process, basically. And that's what we explained to him. And we also showed him a little bit of the progress we've made in terms of preparing the venues. And he said he's satisfied.
Na habari ndio hiyo mtazamaji. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa Kenya, tena uwezekano mkubwa kulingana na Wizara ya Michezo kwa Kenya itaandaa dimba la Chan mwaka 2018. Tusubiri tutaona. Na kwingineko ni kwamba kuhusiana na ule uchaguzi wa NOC kama kamati ya kitaifa ya Olimpiki, kumbuka uchaguzi unanukia hivi karibuni ambao utafanyika, na ni kwamba wa viongozi wa uchaguzi wamesema kuwa ni lazima wale ambao wanawania ama wanaosimamia uchaguzi wamesema kuwa wale wanawania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi wa NOC unaokuja ni kwamba lazima wakaguliwe ipasavyo ili waweze kupitishwa na kuweza kuingia katika uchaguzi huo.
What has happened with NOC, we are very excited in government that there is now light at the end of the tunnel. We are encouraging them. We are saying that it is important that we get NOC elections out of the way. We do not have a preferred candidate as government, if that is the question you're asking. I think anyone can contest. There is no blockade as of now. And I think we should just give them a chance to complete this exercise. We think the ministry is very clear. We are following strictly the Sports Act and the law. It is not true. We have no intention to lock anyone out. We are colluding with no one. We're just strictly operating within the law, and we will follow the law. The elections will be conducted in accordance with the sports law, the appropriate law.
Talked of paragraph D of the second schedule to the Sports Act, number 25 of 2013, which obliges all sports organizations to hold their elections in accordance with Article 81 of the Kenya Constitution 2010. Then I went to paragraph 20 of the Sports Registrar's Rules and Regulations of 2nd September 2016, which actually now lists the principles that appear in Article 81 of the Constitution. And among them, vetting is one of the principles, and an independent body to preside over the election. So the three officials and the other officials who are required to be vetted should be vetted. Otherwise, the results will be null and void.
Kilikuwa ni kikao cha maafisa kutoka Wizara ya Michezo humu nchini mtazamaji, na kikao ambacho kilichukua muda mrefu pamoja na wanahabari ama watu kutoka vyombo vya habari mbalimbali nchini na pia nje, na ili kutupa taswira kamili ama kutueleza mambo ambayo yalizungumzwa kwa kina katika mkutano huo, naungana naye moja kwa moja mwanahabari mwenza Lynn Wachira kutoka studio zetu katika jumba la Andem pale mjini ama katikati ya jiji la Nairobi, ili atueleze mengi hasa. Lynn, karibu kwanza na utueleze katika Chan jana tulizungumza mengi na pia rais wa shirikisho la kandanda Nick Mwendwa, na hii leo ukiangalia mambo ambayo yamezungumzwa na wizara, je, kuna tofauti na kuna tumaini bado?
Abula, bila shaka kama ulivyosema, mkutano wa leo kilikuwa ni kikao cha Wizara ya Michezo ikihutubia wanahabari na ikizungumzia mambo mengi, na jambo moja ambalo lilizungumziwa hii leo ni dimba la Chan ambalo Kenya inafaa kuwa mwenyeji mwaka ujao. Na nikijibu swali lako kama bado Kenya iko katika the right track, ni kwamba katibu wa kudumu wa Wizara ya Michezo Peter Kaberia alisema kwamba serikali ingali imeweka mikakati kuhakikisha kwamba dimba hili litafanyika hapa nchini, na akasema kwamba viwanja kwa sasa bado vinaendelea kutengenezwa, bado wanasubiri uamuzi ambao utafanyika tarehe 20, uamuzi ambao utafanyika tarehe 23 baada ya kikao cha shirikisho la kandanda katika bara Afrika CAF. Lakini alieleza nia ya kutaka sana dimba hili lije hapa Kenya, na kama tulivyozungumza jana na mwenyekiti wa shirikisho la kandanda hapa nchini Nick Mwendwa, inaonekana ni kama wawili hawa wamekuwa katika mazungumzo na mwelekeo wao ni mmoja, na wakizungumza haswa kufuatia ni kwa nini kukapigwa marufuku kule ule ukaguzi ambao ulikuwa unafaa kufanyika hii leo. Wanasema kwamba haswa ukaguzi huo ulipigwa marufuku si kwa sababu Kenya haiko tayari na si kwa sababu Kenya haiandai viwanja na haitengenezi viwanja, ni kwa sababu kulikuwa kidogo na ile haikuonekana kama ni bora kufanyika kwa ukaguzi huo wiki moja tu, takriban wiki moja baada ya uamuzi wa mahakama kuu kusema kutakuwa na marudio ya uchaguzi mkuu, na ikakuwa kidogo walitaka kwanza wapate hakikisho kutoka Kenya kwamba itaweza kuwa mwenyeji wa Chan licha ya matokeo ambayo yanaendelea kisiasa.
Na pia Lynn, naam, kuhusiana na kama unaweza gusia kuhusiana na uchaguzi wa NOC, manake kumekuwa na hali ya hatihati kwa takriban mwaka mzima hivi sasa. Je, hali inaenda vipi kuhusiana na uchaguzi wa NOC? Wamezungumziaje swala hilo?
Wizara ya Michezo inafurahi kwamba kwa sasa hivi kuna tarehe ambayo imetengwa ya kufanyika kwa uchaguzi huu. Kumbuka uchaguzi huu ulipigwa marufuku hapo mwezi Mei baada ya mashirikisho mawili kwenda kotini kusimamisha uchaguzi huu baada ya kuambiwa kwamba hawangeweza kushiriki kupiga kura kwani walikuwa na migogoro mbali mbali. Lakini kulingana na Wizara ya Michezo ilikuwa kidogo imeelekezewa kidole cha lawama ikiambiwa kwamba iliingilia sana uchaguzi wa NOC ambao ulifaa kufanyika mwezi Mei, lakini katibu wa kudumu wa michezo Peter Kaberia akisema kuwa hiyo si kweli na kwamba Wizara ya Michezo haikuingilia uchaguzi huo wa Mei, na pia katika uchaguzi huu haipendelei mgombezi yoyote, ikikumbukwa kwamba Paul Tergat ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathon wa zamani akiwa bado anawania kiti cha wenyekiti, na pia ikisemekana kwamba Tegla Loroupe ambaye pia ni mshikilizi wa zamani wa rekodi hiyo ya dunia, pia ikisemekana huenda akashiriki mashindano haya, lakini inaonekana kidogo ni kama kutakuwa na tatizo kwa sababu kulikuwepo na mkutano siku ya Jumapili ambao uliwaleta pamoja mashirikisho takriban 20 haswa kuzungumzia ni vipi uchaguzi huu utafanyika tarehe 29, na naibu mweka hazina Stephen Soi akisema kwamba si lazima wagombezi waweze kupigwa msasa ama ile kufanywa vetting, lakini inaonekana leo registrar wa mashirika ya michezo Rose Wasike inaonekana kutofautiana na Soi na kusema kwamba ni lazima kila mtu ambaye atataka kuwania kiti chochote katika uchaguzi wa NOC kuweza kuchunguzwa na kuweza kupigwa msasa, na inaonekana ni kama hapo kutakuwa na shida kwa sababu amesema kama iwapo kuna mgombezi yote ambaye hatafanyiwa uchunguzi huu, basi matokeo hayo hayataweza kutambulika.
Naam, asante sana Lynn Wachira kwa taarifa hiyo kwa kina, na ukitaka kujua mengi kuhusiana na taarifa hizo mbili, taarifa ya Chan na pia NOC, usikose kutazama taarifa zetu za michezo mida ya saa 1 na pia mwendo wa saa 3 usiku kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Na taarifa hivi sasa ambayo inagonga ni kwamba ule ujumbe ambao ulikuwa uje kufanya ukaguzi wa viwanja ni kwamba kulingana na taarifa kutoka kwa shirikisho la kandanda barani Afrika, ujumbe huo utakuwa nchini kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa Septemba Mpaka tarehe 17 siku ya Jumatatu hadi Jumapili, wiki nzima, ili kufanya ukaguzi rasmi. Ni kikosi cha watu 8 kiongozwa na naibu rais Constant Omari ambaye bila shaka alikuwa hapa wiki hii. Kwa hiyo kikosi cha kufanya ukaguzi ni mambo kuonesha kuwa yananyoka na mambo yatakuwa shwari, bila shaka kitakuwa hapa kuanzia tarehe 11 mwezi Septemba hadi tarehe 17 mwezi huu huu ili kufanya ukaguzi wa viwanja na kuangalia kama mambo yako sawa kuweza kuandaa dimba la Chan mwakani. Na kufikia hapo napumzika kidogo, lakini usiende mbali, maana nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi kwenye Zilizala Viwanjani.